All right. What's going on? Amplifier Clouds FM on your radio. Millard Ayo pembeni yake Frida Amani tena na tena.
Oh yeah.
Tunaileta kwako page nyingine mpya fresh ya page number 1 chini ya Video Vidox. Leo ni usababishaji wa 19 Februari 2024.
Mhm.
Vitu vinakimbia, siku zinayoyoma. Juzi tu tulikuwa tuna celebrate Christmas hapa, mwaka mpya na nini.
Sema mambo
Noma sana, noma sana.
Mambo ni mengi.
Hivi siku ni kitu gani kinasababisha uone siku zinakimbia?
Matatizo. Matatizo.
Matatizo. Sio kwamba matatizo yanakufanya uone kama unachelewa.
Unapokuwa busy na kuyapambania ndo namna ambavyo siku zinakimbia. Si, mambo yakiwa soft unaweza kuona hata siku haziendi.
Basi tunatofautiana nahisi. Yaani mimi matatizo yakiwepo ndo naona siku haziendi. Jamani, nitayamaliza lini ili ni survive hili jambo?
Mimi kwangu matatizo. Mimi kuna jambo nilikuwa nafuatilia toka asubuhi, toka saa 2 nimeamka. Kwanza jana nimetoka kwenye event saa 11. Kwa mpaka naingia nyumbani saa 12 naiona. Lakini saa 2 nimeamka, nimefuatilia jambo mpaka saa 8 na naona una muda hautoshi. Kwa siku tayari ishaisha kwenye jambo hili.
Moja.
Kwa hiyo huwezi kuona ni matatizo hayo.
Okay. Nakuelewa.
Na jua lishazama. Yaani nimeanza kufuatilia jambo toka jua limechomoza mpaka jua linazama. Siku ishaisha.
Noma sana.
Kwa kweli Mungu atutangulie. Na huu mwezi wa pili ndo ushaisha hivyo ujue. Mwezi, yani utashangaa tu tumemaliza huu mwaka.
Imagine.
Zile plans na ideas sijui nini na nini zimepotelea kushoto.
Diary yako inasemaje diary yako?
Mpaka
Diary hapa imeshaanza. Kama uliandika 100,000 ya vocha ishafutwa ile laki, imebakia imefuta 01, so ni 10,000 ya vocha sasa hivi. Kila muda unavyoenda ndivyo ambavyo itafika ni 1,000, baadaye utaona hata vocha situmii bana, maisha yamenikaba. It really goes that way.
kuna watu walikuwa na mipango tarehe 1 Januari afungue akaunti ya kusave. Sasa hivi ni tarehe 19 Februari na akaunti hamna.
Mchezo. We. I'll be saving up. We.
Mwingine alisema mwaka huu kabla ya mwezi wa 3 nishafunga ndoa, ila mpaka sasa hivi ashagombana na mpenzi wake. Kwa hiyo ni mambo tu ya hivyo.
Hivi ndoa ni malengo eh?
Mipango.
Of course.
Wanakoa bila kujipanga. Ndio unakuja
Na ndo maana watu wanakaaga wanatafutana kwa muda mrefu, wanajuana, wanajifunza kuhusiana na each other. Baada ya hapo wanatangaza kwamba jamani tumevalishana pete, wanatangaza pia kuna time fulani sisi jamani mtakuja mwezi wa 6 tutafunga ndoa. Yani kunakuwa kuna timeline hapo, kwa sababu yote ni mipango. Ukienda kichwa kichwa litakalo kukuta ukae kimya.
Sawa.
Ndio hilo unatuletea budget ya milioni 20 wewe una milioni 2. Baada ya mimi kufunga ndoa na kamati ndugu zangu, lakini mimi na milioni 2 ila ndoa yetu ni milioni 20. Ukujipanga.
Yani sasa mimi kama ndo nikiwa part ya kamati namwambia no worries, sasa ngoja tukusaidie hii plan ya hii sherehe yako itakuwaje? Si una shilingi milioni 2? Good, well and good. So kwenye hiyo milioni 2 yako sisi tunaomba tulitoe tuchange 10% 10. Hizo 10% inakuwa kama shilingi ngapi? 200,000, kama hata labda kwa 10, si ndio? Hiyo 200,000 sisi ndo tutakao kuchangia. Yani 200,000 mbili kila mmoja, utafunga ndoa ya kiwango hichi ya milioni 20 you can't afford. Nasema straight, na kama atanifuta anifute.
Roho mbaya.
Silete pressure.
Hata unajua kuna muda mnaaminiki kuna watu wanakomisha ndoa isifungwe, wewe utakuwa mmoja wapo.
Hivi lakini in serious note, kwa nini hatuchangiani kibiashara?
Au kimatatizo.
Achana na matatizo. Kibiashara, matatizo at least unaweza ukamchangia mtu akipata matatizo ukachanga.
Nadhani matatizo, format ya kuchangia kwenye matatizo huwa mara nyingi ni kwenye misiba naona.
Kibiashara
Lakini okay. Kama mimi nimeunguliwa na nyumba waga wanachangisha kweli?
ngumu sana.
Sio format hiyo. Haijakaa kwenye format. Ni mtu tu atakupa pole, atakuja kukusalimia.
Umeunguliwa nyumba nzima, mtu anakuja na pole na sukari. Sasa bro, mimi nitafanya nayo nini? Mungu amche mbali.
Anakuja na maziwa lita 1.
We, sasa vipi babu? Kupoza roho au? Haki ya Mungu.
Amna ile format kwamba okay, kwenye, of course kwenye click yetu tuko labda 10. Mwaka huu labda tunataka Millard apande.
Exactly. Yani why don't we do that?
You know? Millard amekuwa akifanya labda biashara ya kuuza juice kwa miaka mingi. Tunataka apande afanye vizuri.
Yeah.
Tunafanyaje?
Kwa nini hatuchangiani hivyo? Hata tukilipiana taratibu taratibu, lakini kwa nini tusitengeneze system kama hiyo?
Ni swali zuri by the way.
Yaani natamani ingeweza kutokea.
Sasa si majukumu yako ni
Hapa, yani kama ikitokea hapa, unajua tuko wangapi hapa? Hapa 1 2 3 4. Naanza mimi.
Wewe.
Yaani naanza mimi, mnaanza kunichangia, yani biashara yangu iende. Ukitoa shilingi milioni 1, milioni 1 hiyo inakuwa ni milioni 4. Milioni 4 naweza nikafungua biashara. Basi tufanyeni mambo.
Kabisa.
Vipi mshana?
Inawezekana. Na ndio maana siku hizi kuna vikundi. Wako ambao wanafanya kwenye vikundi wananyanyuana. Ila wao kuna kikundi na kifahamu wanafanya kwenye fomu ya sherehe. Birthday ya Millard tunamzawadia kitu ambacho kwanza atatuambia anapenda nini, anataka kwenda wapi. So tutachanga kulingana na thamani ya kile kitu Millard anapenda. So tunaweza tukajichangisha milioni 10, tukaangalia kwenye milioni 10, milioni 5 tumnunulie zawadi ya kitu gani anapenda. Millard anapenda headphone.
Okay.
Yaani hiyo ni wanakuwa tu wanachangishana kawaida.
Of course.
Sio kwamba kila mtu anachangiwa, yani sio kwamba inazunguka kama ambavyo vikoba inakuwa.
Yaani hiyo wao kama wao. Na yani tunaangalia wewe unapenda nini. Tunachanga tunakuzawadia. Na mwingine naye akija anapenda nini. Lakini kulingana na kiwango cha, yani tunajiangalia sisi kwamba tukisema tuitafute milioni 10 hapa sisi watatu tunaipata.
Hilo kundi liko wapi?
Lipo hapa hapa mjini na lina watu maarufu ndani yake.
Naombeni mnisikie.
Na ni kwa upande wa sherehe peke yake.
Na ni wadada.
Okay.
Kwa kuna muda wanasafiri wanapanga labda twende sehemu fulani, twende Zanzibar, twende nchi fulani, birthday ya huyu twende sehemu fulani. Wanaenda kule wanaisherekea, alafu wanampa zawadi, labda huyu anapenda gold. Kwa wanamnunulia seti ya gold ya cheni, ya hereni wanampatia.
That's interesting. Wangeelekea pia kwenye kununuliana nyumba, magari kwa jambo.
Changamoto alitokea mmoja huyo. Yeye za kwake anataka kwenda tu sehemu za mbali. Mads. Lakini akiambiwa achangie wenzi anakimbia. Umeona? Anataka kwenda Thailand. Yaani birthday zake unajua anapiga engo za mbali, yani sehemu ambazo mkijichanga tu nauli peke yake milioni 6. Hapo huja we mtu mmoja. Wakamremove.
Hata mimi wangenitoa tu kwenye hilo group.
Yeah.
Sema shout out sana kwa majirani wa Patandi. Ni moja ya kikundi ambacho nimeona kinafanya vizuri sana upande wa Tengeru Arusha.
Wanafanyaje wao?
Wenyewe wanafanya ni kusaidiana kwenye shida na raha. Sio raha peke yake.
Safi.
Kwa hiyo inaweza kuwa kuna mtu anamjua amepata shida, watajichanga. Alafu wanafanya wenyewe kama pia hata kama watashindwa wote kwenda, lakini wawakilishi wanaenda wengi. Niliona sehemu kadhaa wanaenda ni watu 6, 7, 8.
Nice. Nice.
Very nice.
Safi.
Nice.
Inatoa nguvu sana. Yeah.
Oh yeah.
Sawa, ni media page number 1 right now. Tuko na video Vidox.
Yes sir, Monday.
Monday.
Yeah, na today tuko na mama wake Mimi Mars.
Oh,
Yes.
Nice.
nice.
Tupate updates kuhusiana na hali ya kiafya Mimi Mars.
Oh yeah.
Reason ya kumtafuta mama huyu ni kwa sababu siku ya jana Nandy alikuwa kidimbwi, alikuwa akiperform pale, na wakati akiburudisha pale alipiga wimbo ambao ameimba na Mimi Mars. So hakuna namna aliongea, ni kama mwili unajua tumefanya na muonea huruma mpare mwenzangu na nini, yani alijawa huruma, alikuwa anatamani kumuona angeperform naye na vitu vya namna hiyo. Kama ulimiss msikie.
Ama tusiendelee? Okay. Hii inayofuata hapa ni ya rafiki yangu mpenzi tena, mpare mwenzangu. I know kila mtu anajua alipata matatizo na angeweza kuwa hapa sasa hivi, lakini akaniambia nisishuke kwenye stage mpaka niwakilishe hii ngoma kwa sababu ilikuwa kubwa sana. DJ.
Thelathini.
Ilikuwa ni noma, vibe ya mashabiki walivyoimba ni kama Mars yuko pale.
Noma.
So ile kuna namna ilitengeneza pia hisia na ikasema basi tujue Mimi Mars anaendeleaje, hali yake ya kiafya. Huenda kweli kama alivyosema Nandy tungeweza kumuona pale kwenye stage na yeye akiperform.
Mimi mwenyewe siko, mimi nilirudi Arusha muda mrefu. Siko naye na mimi napata taarifa tu kwa simu.
Lakini so far anaendeleaje kiafya?
Anaendelea vizuri kabisa kabisa.
Na
Yaani na mimi naongea ninapoambiwa, anaendelea vizuri kabisa.
tumtegemee hivi karibuni kwenye shughuli zake za kawaida alizokuwa akifanya.
Mwezi wa 3.
Mwezi wa 3 ataruhusiwa eh? Haya mamangu, mimi nikushukuru kwa hiyo. Kama una lolote labda kuambia Watanzania kuhusu yeye.
Situwasalimie, waambie wasio na wasiwasi, yuko vizuri.
Huyu ni mama yake Mimi Mars, Mama Mdee.
Nice.
Mama sio mtu wa interview, msishangae kwa nini imekuwa hivyo fupi. Mama sio mtu wa interview na nimejitahidi kweli kweli kumuomba at least kwa ajili ya Watanzania.
Mi naambiwa tu kama
Yeah.
Yeah.
namuona.
Mwisho akasema mimi mambo ya interview hapana kabisa, hata penye nimeshangaa tu, ila ndio hivyo anaendelea vizuri na nimeambiwa hajaweza kuingia online ila ana uwezo wa kutumia simu kawaida. Kwa anawasiliana, anaweza kidogo aka chat nini hivyo.
All the best, Mimi Mars.
Kasema mwezi wa 3, umemsikia mama?
Yeah.
Mwezi wa 3 tumtegemee kwenye filamu na mziki, anaweza kama amerejea kawaida.
Mungu amsaidie sana, tunamsubiri kwa kweli.
Yes. Sawa, nisiwamalizia jana kwa sababu jana nilipata nafasi ya kuzungumza na Nandy kuhusiana na issue ya ile collab na Usher Raymond.
Hello.
Watu wakahisi ni Usher Raymond wa mchongo, lakini wengine wakaenda mbali, mbona umeposti mapema na nini. Ila kingine ambacho natamani kukifahamu ambacho nimekiona ni kuhusu Yammy na Nandy. Yammy kuwepo kwenye management ya The African Princess, bado kuna vitu ambavyo kama watu wanaviona nje haviko sawa, hata jana haviko sawa. Kwa sababu tulitamani hata kuzungumza na Yammy kwenye interview, lakini Yammy hakuzungumza. Tulitamani kumuona Nandy akiingia na Yammy kwenye, si unajua msanii wangu tumeshuka kwa sababu Billnass hakuwepo. Basi msanii wako mnaingia naye. Haikuwa hivyo. Na sababu ambazo nilijaribu, kwa sababu nilifuatilia, mbona tumemtaka kwenye interview mmekataa, mbona tumetaka hivi. Nikaambiwa makeup, alichelewa kufanya makeup. Sijui unaelewa? Inafahamika kuna show, kwa nini anachelewa yeye kufanyiwa makeup? Na kuna show na ataperform. Kwa nini imeruhusiwa? Yaani kwa nini hajafanywa makeup? Kwa sababu hiyo ndio sababu nilielezwa.
Hakuperform kwani?
Aliperform ila kwenye interview hakuweza kupita kwenye red carpet, na isitoshe hakushuka na Nandy kuja naye kwenye red carpet pamoja. Yaani ilibidi amwache Nandy aende mwenyewe akafanye interview alafu ndo aje.
Kama kuna kuchelewa lakini.
Hebu tumsikie Nandy alichokijibu kuhusu hiyo kukaa kuonekana kama hampushi msanii wake. Yaani haendi naye vile ambavyo watu walitegemea ingekuwa.
Okay.
Uko poa?
Niko poa, mambo.
Safi, happy new year.
Happy New Year.
Maana leo ndo unaanza show yako ya kwanza toka mwaka 2024.
Yeah, that's true, yeah.
Unaweza kuiongeleaje?
Na furaha sana, nashukuru wote waliokuja kusupport, wasanii wenzangu, mashabiki. Sold out. Nashukuru sana.
Okay. Maandalizi, why tunafanya hii show? Kwa sababu ndio ya kwanza na juzi tu umetoka kutoa Da na Da inafanya vizuri.
Yeah, okay. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu ndo tumefungua mwaka, na ukizingatia nyimbo ya Da inafanya vizuri. So tukaona sio mbaya kuwapa burudani mashabiki zetu kabla tujahamia kwenye project nyingine. Yeah.
So hii ni tour ya Da.
Kinda like.
Itaendelea kwa sehemu nyingine ama itapigwa tu hapa Kidimbwi basi?
Tumewatunuku watu wa Dar es Salaam, lakini nasubiria kupata ratiba ya management. Yeah.
Sawa, umealika wasanii wenzio. Tuliona kuna baadhi, mfano kama Chino aliwahi kulalamika hivi karibuni alivyoandaa show hapa hapa ya kwamba wasanii hawasupport na nini. Kwako imekuwaje kwenye kupata support kwa wasanii wenzio?
Kila mtu ambaye nimemuita amefika. Yeah.
Lakini pia Alikiba kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hatoweza kufika ila amekutakia heri.
Yeah.
Na Dani nyimbo ya pamoja, kwa maana ya kwanza ulifanya mwenyewe na hii uko naye yeye, lakini hatokuwepo hapa. Hii imekukata kwa namna yoyote?
Hapana, Alikiba ni mtu ambaye ananisupport sana. Ametry, yani amejaribu kweli kuwepo leo lakini imeshindikana. Yeah, lakini nashukuru kwa support yake, nashukuru kwa sisi kwa pamoja tukuifanya Da kuwa nyimbo kubwa. Najua hii ni show ya kwanza, tutakuwa kwenye show nyingine nyingi. Ya, kuna project ambayo tunaiandaa kubwa sana ambayo ni mimi na yeye. So watu wasubiria.
Sawa na
Lakini pia tuliona comment yako kwenye post ya Alikiba, uliandika kwamba chemistry yenu ni kubwa sana, unafikiria kuja na album ya pamoja kwa maana ya wewe na Alikiba.
That would be nice.
Kuna process zozote ambazo zimeanza kwa ajili ya album?
Tusubirie, kila kitu kinawezekana.
sawa, mimi nina swali moja. Mmoja wa watu ambao wamealikwa leo na huenda wataperform ni Yammy, msanii wako. Lakini kumekuwa na vitu vingi sana. Nandy anaenda sana, anamwacha Yammy, mara Yammy iliyekuwa hela. Maneno ni mengi sana kwenye kumpa support msanii wako au kumpush msanii wako. Hadi wanaenda mbali wanatolea mifano, mbona Diamond anafanya hivi, mbona hivi. Hiyo imekaaje?
Kila kitu kina muda wake na wakati wake. Kumanage msanii sio kitu kidogo, yani sio kitu kidogo kabisa kumanage msanii. Na Yammy anafanya vizuri sana na anaenda kwa hatua na hatua. Wamsubirie mwaka huu, ana vitu vingi sana. Yeah.
Kwenye ile watu kwenda mbali kusema ya kwamba ni sio msanii, yani kuna mtu ndo kaeka hela, yani vitu viko vingi. Wengine wanasema yuko tu Africa Princess kama nembo tu.
No, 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 no. Ile ni investment ambayo nimeitengeneza mimi mwenyewe, nimewekeza mimi mwenyewe, naendelea kuwekeza mimi mwenyewe.
Inakukata watu kudai hivyo kukujaji kwamba
Hapana, maneno yapo na yeah, na napenda wanapendelea kumwongelea kwamba ni msanii ambaye yuko relevant. Yeah.
mwanzoni walihisi yupo kwa ajili ya kumshindanisha na wasanii wengine labda wa lebo nyingine.
No, yule ni mtoto mwenye kipaji na anastahili kipaji chake kisikike.
Nandy, ngoma yako ya Dar imekaa kwenye trending kwa muda mrefu sana.
Nandy.
Yeah.
Hatimaye sasa hivi imetolewa pale.
Yeah.
Unalipa kuzungumzia, maana watu walikuwa wanasema kwamba umemshinda gwiji wa muziki wa Bongo Flava. Ngoma kama Mapozi, ngoma kali, lakini wanadada wewe kama Nandy umekaa pale kwa muda mrefu sana pale kwenye trending.
Haya, ngoma nyingi ni kubwa, ngoma zote ni kubwa. Kizuri tunafanya vizuri wote na tuna represent Tanzania.
Lakini pia Nandy ulishare kwamba Usher Raymond alitaka kukaa kwenye Da Remix. Na uliposhare walisikitishwa na wewe kushare, wakasema ni bora ungeachia ngoma alafu ndo watu wawe surprised. Lakini pia Baba Levo akasema Usher Raymond ni Jay Moe aliyechangamka kwa huko Marekani. Hiyo kuna namna ili kufanya ujutie kile ulichokifanya, lakini pia hiyo Da Remix ambayo yuko Usher Raymond ambaye sasa hivi ni talk of the town kwa sababu alifanya show kubwa sana. Inatoka lini?
Tusubirie. Yeah.
Ila ni Usher Raymond mwenyewe kabisa.
Sasa tusubiri.
Na kwa nini ulishare mapema kabla ya collab kutoka?
Jibu la Nandy ni top notch.
Excitement.
Excitement. Yeye mwenyewe alivyoona umeshare na Watanzania walivyoipokea, kuna chatting na vitu vingine viliendelea.
Tusubiri.
Eh? Bila. Kuna namna nakaa kalinipushua. Sasa nikajiuliza Usher Raymond kweli hivi angeweza kusema
Akapiga ha. Yani kwamba unaisije.
kwamba anaweza kufeki. Ila watu walihisi kafeki. Sasa maybe niulize kwa niaba ya watu kwamba ni mwenyewe, japo najua asingeweza kunijibu sio mwenyewe.
Okay. Ah, anaweza kujibu, angeweza kujibu.
Kwamba nilitania tu, nilitaka nione attention ya watu, si ndio eh?
Lakini alivyojibu ha, yani hiyo ha yake hiyo aloitumia hiyo nile, yani wewe sasa mimi ni fake, yani unaijuaga ile, which means maybe it is happening.
Na nikamuuliza kwa nini uliposti mapema, akasema ni ile kuwa excited.
Lakini Mwamba alimtumia namba yake ya simu pale. I wish Marekani kungekuwa kuna Tigo Pesa, tujaribu kumtumia pesa tuone kama jina litakuja ni Usher Raymond.
Idea kali sana.
Alimtumia namba pale +1, inaanzia na +1.
Hivi kikawaida huwezi kuona
Kikawaida huwezi kuona.
wana wesi tunaona kule watu Zelle, sijui PayPal, yani sio watu kama kina Roma.
Mpaka upate Zelle yake. Labda, yeah, of course, labda ujaribu kwa ile application yao ya kutuma pesa ya Zelle.
Sasa next time tumwombe Nandy atutumie namba ya Asha.
Atupe namba ya Usher Raymond.
Hatuitaki, hatuto perform naye, hatutoimba naye, hatutochukua. We just want to confirm, is it him?
Tunataka tuhakikishe ni yeye.
Lakini maybe anaweza akatuma ya management ya nini. No, lakini siku hizi unajua management na nini. Kwa mfano tunajua wote wanakuwaga wapi yani.
Sema
Yani timu ya Asha ni rahisi sana kujua huyu ni part of team ya Asha. So hata jina lake tukiliona, tukiligoogle,
Yeah.
tunaweza tukamuona profile yake.
cause usually it's written, tunajua huyu ni part.
Na uzuri Marekani wameweza sana kwamba namba ya mtu kama amesajili Vido Vidox ni namba ya Vido Vidox. Yaani huwezi kukuta Vido Vidox.
Inaita ukafake eh. Sema nawaza kitu kidogo. Unajua Usher sasa hivi yuko trending sana eh? Yuko busy. Hata nimeona kuna interview imetafutwa na wale Power 101. Amefanya yenyewe kwa simu, hajaweza kwenda. It seems kwamba yuko busy, mambo mengi. Akaweza kukumbuka kwamba kumbuka na DM Tanzania.
Kwamba
Nimewaza tu lakini.
inawezekana, mimi naamini inawezekana 100%.
Kabisa, kwa sababu
Unakumbuka hapa alikuwa na hii Super Bowl, abidi alikuwa perform. Alisema hata Chris hakumcheki kwa sababu ya ubizi kwenye moja ya interview ambazo amefunguka. Na hata kuna interview nyingine imeachiliwa muda huu huu, mwendelezo. Anaeleza namna ambavyo alikuwa busy kwa ajili ya kujiandaa na ile show. Hata kuna baadhi ya watu wengine hawakuwacheki. Sasa au itakuwa alimDM siku nyingi.
No, lakini anayo time, show sishaisha. Show siku nyingi angepost juzi. Yeah, show imeisha. Yani DM afu eti I'm so excited I've just posted it today. Alafu aliandika your song which I'm thinking is Dawa, si ndio?
Yeah.
Sasa siku nyingi gani? Hayuko busy kiivo.
Yaani mimi sidhani kama video, kwani hujawahi kuwa na speed ukawa kwenye vitu vyako uko speed balaa, lakini ikatokea kitu kusema ah, ngoja nimwandikie sasa hivi huyu, maana nitaweza kasahau baadaye.
Ninawaza ule muda wa kupata kwa ubizi aliokuwa nao na muda wa kupata kukutana na ngoma ya Bongo Flava.
Inawezekana.
Japo si no disrespectful.
No, inawezekana sana kwa sababu obviously hata Asha sasa hivi kwenye project zake, last project amefanya ngoma na Africa, amefanya na Fuse, na ndo main project ambayo iko out ya kutoka kwake.
I don't disrespect.
So obviously Fuse, tumemwona jamani ameshakuja hapa Bongo. Unaweza kukuta hata kwenye kupiga story Fuse kacheza ngoma. Fuse yuko Marekani ujue.
Okay, labda.
So yani I think it's something about it can happen.
Na dunia siku hizi imekuwa ndogo sana by the way.
Rahisi sana.
Ukiona Snoop Dogg anaposti video ya watoto wa Kiswahili wakiwa wanakatika wanacheza, unajua kabisa kwamba yani hamna barrier tena, hamna mipaka tena.
Yeah. Of course, na TikTok pia inatrendisha vitu very fast.
Rick Ross anataja wasanii hadi wa Tanzania, anamtaja president kwa labda.
I can go anywhere.
Na labda ila natamani sana nimpate yule Nandy, kuna namna tuambie.
Yeah.
Sisi tunaombea bana i happen. Maana Watanzania nao mnaweza tunaongea hivi mpaka collab isitokee. Akakasirika akaona na nisiwape.
Maki wa Tanzania, nakumbuka wakati Samatta anacheza Aston Villa, sijui kilitokea nini bwana.
Usitufanyie hivyo nani?
Wasijae kwenye page ya Aston Villa.
Samatta akinyimwa pasi, yule anayemnyima pasi alikuwa anajuta.
Alikuwa ni Grealish, eh? Mchezo.
Yule alikuwa anamnyimaga pasi, yani pasi, kocha akichelewa kumuingiza, kocha ana
Bana.
Watanzania wanatuweza. Hapa yeah.
refa asipompa faulo Samatta. Na wanaandika kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, yani utajua hujui.
I say, da.
Watu walikuwa wanapata comment sijui 1000 elfu ngapi, zikaenda mpaka 8,000 10,000 na kitu.
Sio poa. Hata juzi kati tu hiyo ya Nandy niliona pia hata kwenye comment za Asha, ole wako dawi usifanye. Yaani wamempiga, yani lazima ni muhimu. Yani it's who we are. And it's very nice. Sijui tunawezaje.
I say, da, noma sana. Bongo ni noma.
Ndo hapo management zinapoingilia kati zinasema hapana.
Jamani tunaombeni tafadhali, tunajua mnampenda Nandy lakini hapana.
Hapa tumefika pazito, mtatoa roho.
Kama ile ya Samatta ile silibidi hivi, nani alikujaga front akaongea kidogo?
Yeye mwenyewe aliomba ndugu zangu wa Tanzania, tafadhalini mnaniharibia.
Yeye mwenyewe.
Tunajieta sisi, we are who we are.
Alafu watu walikuwa wanajua wanapeleka pressure Aston Villa, kumbe ndio wanamharibia mwamba.
Wanamharibia.
Da, noma sana.
Babake.
Basi sawa.
Basi sawa, tukae kwa watu. Hiyo ni page number 1 na Vido Vidox.